Karibia kwenda kumsikia mtumishi wa Mungu akitupa chakula cha kwetu cha leo cha kiroho. Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 30 mpaka 35. Yohana sura ya 5 mstari wa 30 mpaka 35. Kama kuna yeyote amefika anaweza kutusomea.
Neno la Mungu linasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli. Ninyi mlituma watu kwa Yohana, naye akanishuhudia kweli. Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yeye aliyekuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda.
Bwana Yesu asifiwe. Basi hilo ndio neno la Bwana kama tulivyolisikia, likiwa ni somo letu la pili. Basi wakati tunaenda kuingia katika wakati wa kusikiliza neno, ningewaomba wote tuliopo kwa sasa tusimame, na wakati huo tutakuwa tunaimba. Wakati tunakwenda kusikia neno, tutaimba wimbo wa tenzi namba 121, liko lango moja wazi. Tutatuongoza kikundi cha sifa hapa, tutatuongoza kuimba wimbo huo wakati tunakwenda kusikiliza neno. Na baada ya wimbo huo, ndugu yangu, nitamwalika ndugu yangu Hima atakuja kumweka mtumishi wa Bwana mikononi mwake wakati tunasikiliza neno. Karibu mtuongoze kwa wimbo huo wakati tukienda kusubiri mahubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushiriki wimbo wetu namba 121, tuimbe katika utakatifu, kwa kumaanisha liko lango moja wazi, ni lango mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye
Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu unaishi mahali pa juu palipoinuka mno, mfalme wa falme. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme, tunaendelea kulitukuza jina lako, tunakuabudu, tunakunyanyua mfalme. Na Mungu wetu na Baba yetu umetamalaki sana mfalme. Wewe Baba umezungukwa na malaika wa sifa mfalme. Neno lako mfalme linasema kwamba wale wazee 24 mfalme wanakizunguka kiti chako mchana na usiku, mfalme wa amani. Na Bwana, nasi Bwana tunaungana nao katika siku hii ya leo, Mungu uliye hai. Neno lako linasema ya kwamba unawatafuta wale wanaokuabudu katika roho na kweli, mfalme wa falme. Na Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tumekuja tena Mungu katika nyumba yako mfalme wa amani, kukuabudu sawasawa na neno lako mfalme wa amani, katika ile kweli yote na utakatifu wote mfalme. Na Mungu wetu na Baba yetu mfalme wa falme, neno lako katika ile Zaburi ya 119 105 mfalme unasema ya kwamba neno lako ni taa, neno lako ni mwanga. Na Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni mfalme, katika kitabu cha Waebrania 4:12 Jehova, neno lako ni upanga, neno lako ni moto, Mungu wa amani. Baba, muda na wakati umewadia mfalme, nasi Bwana tunaomba lile neno la nyakati na majira sawasawa na kile kitabu cha Isaya, mfalme wa amani, neno ambalo Bwana litakwenda kuhudumia kanisa lako katika majira na nyakati hizi tunazoziishia Bwana. Mungu wetu na Baba yetu mfalme unayeishi, mfalme wa amani, tunakuita sasa Bwana, tukimkabidhi mtumishi wako atakayekwenda kunyanyuka Bwana. He Mungu, tunaomba ukampe roho yako yenye ujasiri, ili Bwana akapate kulinena lile neno ambalo Mungu umekusudia kwa ajili yetu asubuhi ya leo Bwana. Ni maombi yangu mfalme wa amani, kila aliyeingia katika nyumba hii mfalme, ukapate kukutana naye Mungu wa amani. Wapo walioingia katika nyumba hii ni wagonjwa. He Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika hali ya ugonjwa wao mfalme wa falme, ukakutane nao Baba. Wapo wengine ni wafanyabiashara wameingia asubuhi ya leo katika nyumba hii. He Mungu, biashara zao zikiwa hazieleweki kabisa mfalme, na Mungu utakapolileta neno lako asubuhi hii, He Mungu likakutane nao mfalme, wakapokee ile neema ambayo Mungu umekusudia kwa ajili yao. He Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, mfalme uliye hai, wengine ni wafanyakazi asubuhi ya leo mfalme, wameingia Bwana katika nyumba yao wakiwa wamekata tamaa kabisa, mfalme wa amani. He Mungu kakutao. He Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa falme, mtumishi wako yuko tayari kabisa kulileta neno lako. He Mungu, yale mafuta yako mabichi yanayobubujika mfalme, he Bwana, yakawe ndani yake mfalme. He Mungu, katika ujasiri wote Bwana ukasimame pamoja naye. Mungu, tunakuinua na kulitukuza jina lako mfalme, tunakuabudu, tunanyenyekea Bwana. Ni katika jina la Yesu mfalme tunaomba na kuamini, amen.
Haleluya, haleluya. Asante sana mtumishi kwa maombi. Asanteni sana kwa kukaa na kutulia kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanifahamu, kwa majina yangu ninaitwa Lazaro Lugobi. Nimekuwa muumini wa hapa kwa miaka kadhaa iliyopita, wakati tukiwa masomoni hapo Mwenge University. Mungu alitupa neema ya kutumika mahali hapa, ametupa tena kibali cha kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Ninamshukuru Mungu pia kwa kunipa tena nafasi hii kwa ajili ya kufundisha neno lake. Amen.
Furahi napoona wazee wangu bado mpo mnaendelea kumtumikia Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kanisa. Haleluya. Yeah, kama una sehemu unaandika kwa ajili ya kumbukumbu ya mafundisho ya neno la Mungu, inawezekana kwenye diary yako au inawezekana kwenye simu yako kuna sehemu ya kuandika, au pengine una rekodi audio. Kuna wengine wanarekodi baadaye wanaenda wanasikiliza wakiwa wametulia. Amen. Yote yanawezekana kwa ajili ya kuweka kumbukumbu. Unaweza ukaandika kichwa cha somo sasa. Unaweza ukaandika kichwa cha somo, namna ya kukabiliana na mafundisho potofu katika ulimwengu wa sasa. Namna ya kukabiliana na mafundisho potofu katika ulimwengu wa sasa. Bwana asifiwe. Yeah. Tumechagua kusoma kitabu cha Yohana ile sura ya 5. Nadhani wasomaji wetu wametutangulia kusoma hizi habari. Lakini kabla hatujaingia sana kuangalia ile sura ya 5, ningependa kutoa utangulizi kidogo wa hiki kitabu cha Yohana. Ningependa kutoa utangulizi kidogo wa kitabu cha Yohana. Kitabu hiki cha Injili ya Yohana ni miongoni mwa injili zote nne. Injili ya Yohana na injili zingine Marko, Luka na Mathayo. Upekee wake ni upi? Ingawa kwa ujumla inaonyesha maisha ya Yesu na huduma yake, injili hii haina mifano sana. Injili ya Yohana inaeleza miujiza 7 tu. Tofauti kidogo na injili zingine kama ya Marko, imejikita zaidi kuelezea miujiza. Kuna miujiza miwili iliyonakiliwa katika injili zile zingine na miujiza mitano ambayo Yohana peke yake alielezea, mitume wale wengine walioandika hawakuweza kuandika. Yohana anaandika jinsi Yesu anavyojidhihirisha kuwa ni Mungu. Yohana anaandika, unaweza ukaandika, ndio tumeshaanza hivyo. Yohana anaandika jinsi Yesu anavyojidhihirisha kuwa ni Mungu kwa semi 7 ambazo anasema mimi ndiye, mimi ndiye. Hivi ndivyo Mungu anavyojidhihirisha kwa Waisraeli huko Misri. Kwa hiyo ni wazi kwamba Yesu ni Yehova, Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini haya yameandikwa ili muweze kuamini ya kuwa Yesu ndiye Kristo. Ukisoma Yohana 20:31 anasema, lakini haya yameandikwa ili muweze kuamini ya kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kumwamini mpate uzima katika jina lake. Kwa sehemu kubwa Yohana ndiye ambaye ameelezea habari ya uzima wa milele. Ukitaka kujua habari ya uzima wa milele, soma kitabu cha Yohana na nyaraka zake zingine tatu alizoziandika. Yohana ameandika Injili ya Yohana, ameandika waraka wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nyaraka zote hizi sehemu kubwa zimejikita kumwelezea Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu na yeye ni Mungu, lakini pia zimejikita kuelezea habari ya uzima wa nini? Wa milele na pendo la Mungu. Kuna kitu ambacho alikiweka Ni special maalum kukizungumzia, pamoja na kwamba wote walikaa na Bwana Yesu, lakini unamwona Yohana anazungumzia zaidi kumfunua Yesu Kristo kuwa ni Masihi, kumfunua Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, na kwamba yeye ndiye nani? Ndiye Mungu. Ndio maana unaona anaanza kwenye Yohana 1. Hapo mwanzo kulikuwepo na nani? Naye neno alikuwepo kwa nani? Naye neno alikuwa ni nani? Na pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Kwa anaanza kumwelezea na baadaye unaona anamuelezea kwamba Yesu Kristo ndiye nani? Ndiye mwana wa Mungu. Nimetaka kutoa kidogo tu utangulizi wa kitabu cha Yohana. Kwa hiyo kwa muda utakaoweza kupata, ukiamua kujifunza, unaweza ukasoma ukiwa na hiyo picha. Amen. Amen. Wale ambao tunapenda kuangalia movie, kinachoweza kuvutia kuiangalia movie ni inaitwa nini? Intro. Kuna lugha nyingine tunaita ile ya mwanzo mwanzo inaitwa nini? Trailer. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa trailer ya kitabu cha nini? Cha Yohana. Kwa trailer inakushawishi kwamba ninapoenda kusoma kwenye kitabu cha Yohana, matarajio yangu ni kuona kitu gani? Amen. Kwa moja ya matarajio utakayoyaona kwenye kitabu cha Yohana kwa trailer hii, utaona upendo wa Mungu. Utamuona Yesu ni mwana wa Mungu. Utaona uzima wa milele. Lakini pia jambo ambalo nataka tulizungumzie, utaona namna bora ya kusoma Agano la Kale na kulifafanua katika jicho la Kristo. Hilo ndio jambo utakalokutana nalo. Sasa siku ya leo ninahitaji tujue namna ya kukabiliana na mafundisho potofu katika ulimwengu wa nini? Wa sasa. Tunajifunza kupitia nani? Lazima tujifunze kupitia Yesu mwenyewe, namna alivyokabiliana na mafundisho yaliyo potofu